Au ibada imeisha, anatokea tu mtu huko, ibilisi ameshampanda kichwani, lengo lake tu ni aondoe lile neno, anapita tu mara huko. Alafu hamna samani wala nini. Unabaki umekwazika ndani ya moyo. Lengo la ibilisi ni kuondoa lile neno ndani yako. Bwana asifiwe. Unafika tu nyumbani unakuta mke wako ama mume wako amenuna, amekasirika. Anaanza kuporomeshea matusi kutoka nje. Kabla hujaingia tunaanza kuporomeshea matusi kutoka nje kule. Wewe kwa Yeremia sijui nini na nini, ili mradi tu aliondoe lile neno ulilolipokea kwenye madhabahu ya Bwana. Haleluya. Shetani ana njia zake mbili za kuliondoa neno kwa mtu. Njia ya kwanza, anaweza kuliondoa neno ambalo umelipokea kwa njia ya mawazo. Njia ya mawazo. Na mawazo ni uwanja mpana sana ambao shetani anaongea na Mungu anaongea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Shetani anaweza kuliondoa neno la Mungu ndani yako kwa njia ya mawazo. Akakuletea mawazo ambayo sio mawazo mazuri, ni mawazo mabaya. Ukatoka tu ibadani ukapita mahali akwambia pita huko. Ukapita mahali fulani ukakuta watu wananing'inia kwenye viti virefu. Lete baridi, lete moto. Unapita pale mara mbili mbili, unacheki dirishani kwenye nani, unaona kachupa kanavuja jasho. Alafu na baridi na jua hili, unacheki prophet hayupo. Hamna mtu anayenielewa. Alafu unasikia wazo, piga kamoja. Moja tushtua ili usikie roho atakuwepo ama hayupo. Naomba nipige faster niwahi nyumbani. Lakini tendo lile la kupiga fasta kapombe limeanzia kuwa wazo. Lengo la adui ni kumtoa lile neno ulilopokea, kwa sababu anajua neno lile ulipokea ni mbegu, linapoingia ndani yako linajenga maisha yako ya kiroho.